Niseme chochote, mimi ningependa kushukuru mwaka wa 2022 nyinyi wote mlijitokeza mkanipatia 80% of votes hapa. Mimi nawashukuru, lakini nasema kwamba hata kama hatukufaulu, hiyo sio mwisho wa maisha, bado tuko na nguvu. Unajua, ukiwa mzee na upate msichana mzae na yeye mtoto wa kwanza, na bahati mbaya huyo mtoto akufe, si unarudi kwa bedroom ama unalialia tu kila wakati? Sasa vile mnaniona hivi, nimerudi ndani ya bedroom. Nisaidie sound, sound, sound. Sound inachoka bana kidogo. Choka. Boss. Ile sijui shida. What's wrong with that? Haya basi, wacha nitajikaza, inaniumiza sauti, nimeongea sana. So mimi nasema kwamba hatujakuja hapa leo mzaa. Tumekuja hapa kuhakikisha kwamba mtu Mluya ameheshimika. Mnavyojua vizuri sana, hii kura ya Malava Kenya nzima inatuangalia sisi. Mnajua Kenya, Wakenya wote na dunia yote imesema kwamba huyu William Ruto yeye anaenda one term. Wakenya wanasema hivyo kwa sababu huyu William Ruto, mimi na Mheshimiwa Khalwale tulikuja hapa tukawaomba mumpatie kura. Tulikuja hapa tukaandikishana chini na William Ruto, tukakubaliana ya kwamba ikifika akiingia State House atuundie mabarabara 1000 kilometers. Tukakubaliana mambo yetu ya miwa atuzindulie factories zetu za Nzoia na Mumias. Tukasema atuandikie watoto wetu katika majeshi, katika ualimu, katika polisi. Huyu jamaa vile alifika kule, viwanda za miwa zote hapa Mumias ameuza Mumias kwa Muhindi, amechukua Mumias amepeana kwa Muhindi, amenunua Nzoia Sugar Factory pia ameuza kwa Muhindi. William Ruto hana haja na mtu Mluya. William Ruto amechukua hapo sawa, hapo sawa. William Ruto amechukua 42,000 acres ya shamba pale Nzoia ya Nucleus ni yake sasa hivi. William Ruto amechukua 24,000 acres ya Mumias Sugar Company. Ati leo hii kwa shamba ya Mluya tuko na mtu ako na ekari 68, amechukua shamba yetu, imekuwa yake binafsi. Alafu mnataka sisi viongozi twende tumchekee pale kwa sisi na Khalwale tumesema hatuwezi ona watu wetu wakidhulumiwa, hatuwezi ona shamba zetu zikinyakuliwa, sisi tuendelee kukaa na huyu jamaa. That is why huyu Khalwale yeye ni chief whip wa serikali, yeye ndio mkubwa wa wabunge kule kwa Senate, lakini ameachana na William Ruto. Ameambia William Ruto, hata hii cheo yako ukitaka wewe chukua, lakini hawezi endelea kunyanyasa watu wangu. Mimi Cleophas Malala, mimi ndio nimekuwa Secretary General wa chama cha UDA. Mimi nimekuwa nikikaa katika cabinet, baraza la mawaziri, lakini haja gani mimi nikae kwa cabinet na watu wananyakua mali ya watu wangu? That is why nikasema William Ruto, mambo yangu mimi na wewe haiwezekani. William Ruto amechukua bibi yake, nataka kuambia Mama Rachel Ruto ameenda hapa Kakamega Forest, ati anasema kwamba anataka kuadopt forest.
Ati tupande miti huko, ati hiyo itakuwa ata fence kwe, ati yeye atakuwa anapanda miti hapo. Wamechukua ekari 7,000, more than 7,000 acres kwa Kakamega Forest. Wanataka kujenga hoteli yao ya kifahari hapo kwa shamba yetu, shamba yetu. Nyinyi mnajua vizuri sana, mtu Mluya, kama kuna kitu mtu Mluya anaogopa ni damu. Mtu Mluya anaogopa kuua mtu. Mtu Mluya hata maiti ikiwa hapa anaogopa. Mimi siwezi endelea kukula na watu ambao wakiona vijana wetu wakiandika vitu kwa mtandao, wanatuma mapolisi usiku, wanapiga vijana wetu risasi, wanapeleka hao wananyonga vijana wetu. I cannot be part of that scheme. Kwa nini unyonge kijana, mtoto wa mtu? Mliona yule vijana wetu wengine kule Nairobi, kijana anauza mask, anauza, mtu anakuja anampiga risasi kwa kichwa. Jamani, kama huyu jamaa anatufanyia hivi, na hii ni tamu yake ya kwanza, akipata ya pili atatufanya aje jameni? Wa kwanza wewe Khalwale, William Ruto akiwa president tamu ya pili atakutoa suruali utembege shekenyi. Wewe Khalwale, wewe na filimbi yako hiyo utakuwa unatembea shekenyi hapo. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee?
Hiyo iko kwa script.
That is the reason why. That is the reason why mimi nimesema jameni, ni lazima tuondoe utawala wa William Ruto.
Ametoka kwa script.
Tukitaka mambo yetu yaende mzuri, tuondoe utawala wa William. Hapa Malulu Injendi vile alikufa kama mbunge wenu, tuko na by election. Wale wa Kikuyu wa Mount Kenya wote wametoka kwa William Ruto. Wale wa Kamba wa Kalonzo Musyoka wote wametoka kwa William Ruto. Wa Masai wametoka kwa William Ruto. Matiang'i wametoka kwa William Ruto. William Ruto ile hesabu amebaki nayo, anasema kwamba ndio yeye akuwe rais, ati atakuja anunue Waluya wote. Na amesema anataka kuonyesha kwamba ako na nguvu, akuje hapa by election ya Malava awanunue, mupigie chama chake cha UDA kura. Mimi naomba Wakenya wote wanawatazama nyinyi watu wa Malava, dunia nzima inaangalia Malava. Sasa mjue kwamba hii kura ya tarehe 27 sio kura ya Malava hapa peke yake, hapana, ni kura ya kitaifa. Ukipigia Ndakwa kura ni sawa na kupigia Ruto kura. Ukipigia Seth Panyako kura ni sawa na kupigia Muluya kura. Sasa nyinyi mtachagua Ruto ama mtachagua Muluya? Tafadhali tukomboe heshima ya Mluya. Ruto amenunua viongozi wetu wote, amewaingiza kwa dini ingine ya uongo. Jana wameenda hapa Malava kufungua MTC, wamejenga hapo ghorofa na pesa yetu ya CDF yetu ya Malava. Sio yeye ndio amejenga, sio Ruto amejenga, ni pesa yetu ya CDF imejenga. Alafu anachukua watoto wanafunzi wa Shamberere, anawavalisha uniform ya manasi na madaktari, alafu anapiga picha, anadanganya sasa madaktari wako Malava. Na Musalia anapiga makofi. Yeye ndugu yake huyo mwingine anaitwa, si unajua Musalia na Weta anaitwa Bure na Kabisa. Mmoja anaitwa Bure, mwingine anaitwa Kabisa. Sasa Bure na Kabisa wako hapo wanapiga makofi jameni. Wametoka hapa wameenda Butere, hospitali ambayo Oparanya ndio aliunda. Sasa Ruto anadanganya watu ati yeye na Barasa ndio wameunda hiyo hospitali, na hiyo hospitali ni Oparanya ameunda. Sasa jambo la kushangaza, hawa jamaa wamefika pale Butere, wameenda wamekodesha wagonjwa, wanakwambia kuja ujifanye wewe mgonjwa ulale kwa kitanda tukuwekee drip. Ati William Ruto akikuja hospitali ionekane inafanya kazi. How can you open a hospital today Na vitanda wagonjwa wameshaja ndani. Kwani wagonjwa walijua hospitali inafunguliwa leo? Hawa jamani, wash wash ni wakora. Mimi naomba tafadhali msimame na huyu Seth Panyako kwa sababu ya heshima ya mtu Mluya. Mimi niko kwa chama cha DCP, deputy party leader wa chama cha DCP. Nilikuwa na huyu candidate wangu anaitwa Edgar Busiega. Huyu Edgar, na mnajua vile mimi natafutanga kura, ningesukuma sana angepata kura 15,000. Tukate kura ambayo Seth angepata. Lakini sisi tukasema wacha tuweke tofauti zetu kando, tukomboe Mluya. So kama mimi Mheshimiwa Khalwale, yeye ni mtu wa UDA, candidate yake ni Ndakwa, ameachana na Ndakwa, mimi nimeachana na azimio letu la DCP, tumejiunga wote tushike huyu Seth Panyako. Tafadhali nyinyi msituangushe, tafadhali naomba bana, msituangushe bana. Hata wakuje na pesa kiasi gani, nyinyi mnachukua pesa mnakula na wanaenda, si ndio? Na mnajua hiyo pesa wanaleta ni ushuru yenu ndio, lakini ni pesa ya damu, ni pesa ya laana. Sasa unajua pesa ya laana usiende kusomesha mtoto nayo. Pesa ya laana isifike kwa nyumba yako. So na hii pesa Khalwale amepeana, hiyo inaweza enda somesha mtoto. Lakini pesa ambayo unapewa na Faruk ni pesa wameua watu, wamenyonga watu, ndio wanawaletea nyinyi mnakula. So pesa kama hiyo ukipata unamalizia kwa shopping center huko, unanunua nyama unaacha huko inaenda, wazee mnakunywa pombe, hiyo pesa inaenda. Msiingie na hiyo pesa kwa nyumba jameni. Sasa tumekubaliana mtasimama na Seth Panyako. Nataka nikisema Seth mnasema Panyako, nikisema Panyako mnasema Seth. Seth Panyako. Sasa mimi nimemaliza, lakini niko na mtihani nitaka kuwapatia. Mkipata hiyo mtihani, mkipita hii maswali yangu nne, mkipita hiyo maswali, ile kitu walikuwa wamesema watawapatia, mimi nitaongezako kidogo. Eh? Muko tayari? Na hii maswali ni kama mtihani, ni kwa hii maneno nimeongea tu. Mkipata zote nne naongeza, mkianguka tu hata mmoja, hata siwapatii kitu sasa kabisa. Sasa ni maswali, muconcentrate, muweke akili yenu hapo kabisa. Mko tayari? Hamko tayari? Swali ya kwanza, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Muluya, mtapigia nani kura? Mmepita. Swali ya pili, swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya tatu, swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa yote, mkianguka mmeenda nyumbani Butswa. Leo Butswa. Swali ya mwisho, leo hii mkienda kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo. Basi mmepita mtihani yote kabisa. Afadhali na kondoo. Sasa nataka kuchukua fursa hii niwakaribishie mtoto wetu ndugu.